Ambao tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Na leo tumeona amefanya, na leo bado kidogo afunge goli bora la msimu. Kuna muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxing ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambao wanasema Dodoma Jiji wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, sababu haijawahi kutokea movement kama ile.
Half back.
Amechukua half back, umeongeza vizuri, amechukua mali amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza tu pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Yupo wapi Peter Banda?
Oh, hallelujah.
Haujamuona? Utamuona tu.
Wanamuulizia sana mashabiki.
Wanamuulizia? Watamuona.
Nasemaje?
Yes, namba yake imechukuliwa.
Onana
Imeshukuliwa eh?
Na Miquissone.
nani?
Ah, na Mix. Ila Miquissone ile umesahau.
Semaji, tumemwona Ali Salim leo anapata clean sheet kwenye mchezo wake wa pili akiwa mchezo wa kwanza amepoteza.
Imeisha.
Watu wamefurahia Ali Salim, wanauliza vipi kuhusiana na Ayubu ambaye mmeenda FAR Rabat kumchukua na kumleta Simba Sports Club.
Imeisha juu kwa juu. Kwa hiyo unataka wadake wote wawili sasa. Eh?
Bado Hussein na Belo.
Abake Ali Salim, abake na Ayuba.
Semaji.
Inawezekanaje jamani eh?
Anaanza kudaka lini bwana?
Eh?
Ndio.
Watu wana hamu
Amemchoka Ali Salim.
wanataka kumwona jitu mzungu mrefu miraba.
Ah, mmemchoka Ali Salim
Watu kumtaka kumuona Ayub
Mmejaza watu hadi pomoni.
au mnataka tu muone Mwarabu anadaka pale?
Morocco.
Jitu ndefu lile bwana.
Basi tu
Tuzungumzie hesabu zako za kugawanya zile siku 14 tangu pande ngamia, siku 7 tangu mfunge mtani wako. Unajua sana hesabu hiyo.
ni kweli zimetimia siku 14 kamili. Muda kama huu ndo nilikuwa nashuka kwenye ngamia.
Ngamia wangu hatimaye
Au
Semaji ulikuwa ushashuka sasa
jangwani.
nilikuwa nishashuka.
hivi.
Kana kalili maisha yangu haya.
Kula.
Ni siku 14. Unajua watu wanasahau na hiyo ndio sifa ya binadamu. Na sisi wenye kumbukumbu tuna jukumu la kuwakumbusha kwamba ni siku 14 tangu tumepanda ngamia zimepita. Ni tukio la kihistoria sana, ni tukio ambalo limewavutia watu dunia nzima. Nimepokea simu nyingi sana kutoka duniani, watu wamevutiwa na ubunifu wa ngamia. Lakini ni siku 7 zimepita tangu Ali Salim adake penalti tatu tuchukue ngao ya jamii. Na ilikuwa ni muda kama huu tumeanza kumpelekea mtu moto Tanga pale, wa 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 wa, dakika 90 penalti tukachukua. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ni vema tukaweka hili kwenye kumbukumbu yetu. Kwa mdada mweupe pale anachanganya tuendelee moja.
Nani? Pisi kali.
Rafiki yangu nitakupa namba yake.
Basi wewe una baya.
Pawozi.
Ni muhimu kuweka kwenye kumbukumbu kama ambavyo tumetunza kumbukumbu ya King Kibadeni.